Tunazo timu 16 ambazo zilifuata taratibu zote kukamilisha usaili na leo wanasubiri kupangiwa hii ambayo tournament yenyewe inafanyika siku ya kesho kwenye viwanja vya TFF kule Kigamboni.
Hii pot mnayoona mbele yenu ina timu 16, inaitwa pot M1. Katika kuchezesha draw hii zitachukuliwa timu nane ambazo mimi binafsi pia sizifahamu, zitakwenda pot A, kisha timu zingine nane zitakwenda pot B. Maxi atachagua mipira nane, ataweka katika pot A, wewe chagua mipira nane weka katika pot B. Alafu sisi tutaendelea.
Haya, Maxi, chukua moja peleka kwanza. Unachukua timu nyingi Maxi, unataka kunidhulumu. Tatu hizo. Nne, tano, sita, saba, nane.
Asante. Asante sana.
Timu itakayochaguliwa na Maxi Mpia Nzengeli kutoka Pot A itakwenda kucheza mchezo wa kwanza dhidi ya timu inayotoka Pot B. Kwa hiyo Maxi Mpia Nzengeli, naomba kwanza uzungushe ututolee timu ya kwanza ambayo itakwenda pia kucheza mchezo wa ufunguzi kwenye Yanga Soccer School Tournament. Maxi Nzengeli ameshapata timu. Nakuta moshi ndio hiyo. Tutoke mapema. Haya, Maxi Mpia Nzengeli, timu ya kwanza ni ipi? Timu ya kwanza ni Kinondo Sports Center. Kinondo mpo? Kinondo wapo na wamesema wako tayari kwa ajili ya shughuli. Asante sana Maxi. Haya, twende Port B. Kinondo Sports Center wanakwenda kucheza na nani kwenye mechi ya ufunguzi? Kinondo naona kama watu wanamchukulia kibonde hivi, kila mtu anamuomba. Kinondo wanakwenda kucheza mechi ya ufunguzi na Wakati Ujao.
Wakati Ujao.
Kwa tushapata mechi ya kwanza Kinondo na Wakati Ujao itakuwa ni mechi ya ufunguzi, mechi ambayo mtapata nafasi ya kupiga picha na mgeni rasmi, lakini huenda msipige picha ya mwisho kama mtakuwa hamjajiandaa vizuri na mashindano. Twende kwenye mechi ya pili, Maxi Mpia Nzengeli. Chapo, hana kuchelewa. Haya, mechi ya pili. Mechi ya pili ni Barbarian Youth Academy. Barbarian waona waliwahi mapema kabisa kwenye draw leo. Port B. Barbarian wanakwenda kucheza mchezo wa kwanza na TDS under 17.
TDS under 17.
Nani atakutana na TDS under 15? Tuendelee draw Maxi Mpia Nzengeli. Na msione kama under 15 mkajua mnaenda kuwaonea. Yes, mechi yetu ya tatu ni nani hao? Smart Boys Academy. Smart Boys Academy. Twende Port B tujue wanakwenda kucheza na nani kwenye raundi ya 16. Smart Boys Academy na wao wanakwenda kukutana na TDS under 15.
TDS under 15.
Smart Boys mpo? Safi sana wanangu. Haya, tunaendelea mechi ya nne sasa. Maxi, tuchangalie kutoka hapo kwenye Port A. Hunters Sports Academy. Naona wanakunywa maji wenyewe Hunters Sports Academy wakimsubiri mpinzani wao. Hunters watakwenda kucheza na Twalipo Academy.
Twalipo Academy.
Basi mpia tu mechi nyingine. Rangers Sports Academy anakwenda kukutana na nani kwenye raundi ya 16? Timu ya Zayana Sinza Stars iko mwishoni mwishoni.
Hapana.
Haya, Rangers wanakwenda kukutana na Sinza Stars Academy kwenye mchezo wa raundi ya 16.
Sinza Stars Academy.
Mambo yanazidi kupamba moto. Sinza kuna watu wanajua mpira kumbe.
Sinza kwa Ahmad Waziri wanajua.
Unaona tumekosa tu timu ya Tabata. Tupata mechi ya Sinza na Tabata ingekuwa tamu, lakini ndio hivyo Tabata hawakuingiza timu. Maxi Mpia Nzengeli, tuendelee na draw. JMK Park Academy wao na wao wanakwenda kusubiri mpinzani wao. JMK Park Academy hawa kama umeleta kituo chako na mnacheza baada ya wiki, kazi unayo. Hawa kila siku mazoezi.
Enjoy Soccer Academy.
Mechi hiyo. Hiyo mechi JMK Park wanakwenda kukutana na Enjoy Soccer, timu ambayo inasimamiwa na mkurugenzi ambaye yuko hapa, mchezaji wa zamani wa Young Africans Sports Club na timu ya taifa ya Tanzania, Mrisho Khalfan Ngassa.
Ali
Hiyo mechi kweli hiyo.
Mechi kweli kweli. Hawa
Moro Kids Academy wanasafiri hawa usiku wa leo kutoka Morogoro. Kesho asubuhi watakuwa wameshaingia Dar es Salaam kuja kushiriki tournament. Wanaonyesha dhamira ya dhati ya kusaidia vijana wao kuja kuonekana na kuja kulifuata ili kombe la Yanga Soccer School. Moro wanakwenda kucheza na nani?
Fountain Gate Academy.
Haya, wenzao pia hawa wanasafiri kutoka Dodoma siku ya leo, kesho watakuwa Dar es Salaam kwa ajili ya kushiriki. Kwa hiyo wasafiri wawili wamekutana. Baada ya mechi moja atapanda basi na kuwahi kurudi kwenye kituo chake. Moro Kids dhidi ya Fountain Gate. Mechi ya mwisho ni nani na nani? Lifetime Academy ambao wao wanakwenda kutufungia raundi ya 16 dhidi ya zungusha.
Nizungushe. Moshi Football Center.
Haya, mechi ya mwisho ni Lifestyle Academy dhidi ya Moshi Football Center. Naamini gwaide itapigwa, wa mwisho utakuwa wa kwanza wanangu wa Moshi. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Haimaanishi kupangwa mwisho tutakuwa wa mwisho. Wachaga oye. Wachaga tunakaribisha kesho pale Kigamboni viwanja vya TFF kuja kutazama mbungi hii, na ni mbungi ya siku moja kutoka asubuhi mpaka jioni tushapata bingwa. Maxi, ni kushukuru kwa muda wako na naomba sasa uende ukaketi, tukimpa nafasi sasa mkurugenzi wa mashindano wa klabu yetu atueleze hatua ya 16, hatua ya robo fainali na hatua ya nusu fainali mpaka hatua ya fainali.